Wa dini ya Kiislamu pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza katika kusaidia kuchangia damu kwa ajili ya kina mama wajawazito, watoto na wagonjwa wenye uhitaji wa damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na taasisi ya Kiislamu ya Ummul Mu'minina Aisha Foundation ya jijini Dar es Salaam, ambayo imekuwa ikiendesha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa kina mama watu wazima, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake.
Miongoni mwa matukio ya kijamii ambayo yataambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano yetu ni pamoja na tukio muhimu la kuchangia damu. Tumeona kwa kiasi kikubwa iko haja ya kuigusa jamii katika tukio hili muhimu, kwani takwimu zinaonesha kila mara baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza maisha kutokana na upungufu wa damu.
Swala zima la ukombozi wa mwanamke, Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke. Tunakusudia pia katika mashindano yetu haya wanawake wanapata zawadi, na insha Allah Taala mwaka huu niseme wazi kabisa, mshindi wa kwanza juzuu 20 atapatiwa kiwanja na zawadi ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Kwa hiyo huu ni ukombozi. Pesa hii inaweza ikamkomboa kimaisha na kiwanja hichi pia kinaweza kimkomboa kimakazi.
Katibu mkuu wa taasisi ya Jamiatu Akhlaq Al-Islam JAI inayoshughulika na utoaji wa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ikiwemo utoaji wa damu, Sheikh Saad Ahmed Salim amesema tatizo la uhitaji wa damu ni kubwa na wanatarajia kukusanya chupa zaidi ya 150 za damu salama.
Na alhamdulillah, ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania, tukianza makao makuu kanda mashariki, lakini pia tukiishia kwenye kituo chetu cha Amana Ilala, jambo hili tayari limeshapokelewa, limeingizwa kwenye utaratibu, na Mungu akipenda, kama tulivyosema, siku ya Jumamosi ya mwezi wa 6 ambayo itakuwa sawa na tarehe 18 around kuanzia saa 3:30 saa 4, watu wote watakutana pale kwa ajili ya kuja kuitikia wito wa taifa usemao changia damu okoa maisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ambayo moja kwa moja.
Let it go, can't nobody go.